Sasa leo wewe tutakwenda mwendo wa kijeshi. Haujapika na kupiga, haujafanya hivi na kupiga, achanganya. Sasa chagua moja leo, nikupiga cha karibu au nikupiga hiki cha kishikaji? Changanya. Acha nikupiga cha kishikaji leo ili ujifunze. Babu,
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
wewe nani unanizuia mimi kutoa hukumu yangu?
Vipi kaka, mbona unampiga mwanamke hadharani?
Achanganya. Huyu mimi sio mwanamke, huyu mimi ni mke wangu, nina haki zote juu ya mke wangu.
Na uoni hii hali yake? Kwa nini unamdhalilisha hadharani?
Mimi ninapotoa hukumu hakuna mtu akunipangia wala kunichagulia hapa nitoe hukumu yangu. Mimi popote napoamua kumwadhibu mke wangu, mimi namwadhibu tu. Changanya.
Nachokuomba uache hii tabia. Sio nzuri kwa kupiga wanawake hadharani. Na inaonekana tabia hii umeizoea sana.
Mama.
Sio kitu kizuri kumpiga mwanamke kwenye hali kama hii. Hivi unajua kuna tatizo kubwa anaweza likamkuta kutokana na hii hali yake? Unaweza ukapoteza kiumbe kilichokuwa tumboni pamoja na mama yake. Sijapenda tabia yako. Na ukiendelea hivi, hatua kali itachukuliwa dhidi yako.
Enda huko. Wewe ndio umeamua kuwaleta mabwana zako ili wakukombolezee kipindi mimi natoa hukumu yangu, si ndio? Nachanganya. Sasa sawa, leo wewe umepona, ila hii ndio itakuwa tabia yako kila siku. Haujapika na kupiga. Pumbavu. Angalia.
Mwanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu.
Changanya. Au nikurudie?
Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa, chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana.
Nakuja.
Odi. Wewe funga mlango vipi? Mbona ulivyoniona tu unakimbia unafunga mlango, shida ni?
Mamjengo za saizi kwanza.
Ha, ulipotaka kufunga huo mlango ungenisalimia saa ngapi? Kwa hiyo salamu yako ungenisalimia saa ngapi na mlango ulikuwa unataka kufunga? Salama.
Mamjengo, mambo hayajaenda sawa hizi siku, ndio maana unaona kimya. Lakini nakuahidi siku 3 haziwezi kupita, kila kitu kitakaa sawa.
Ungekuwa wewe ungeweza. Wewe ungekuwa ungeweza. Wewe umekuja nyumbani kwangu juzi umeniambia kwamba utakuja utaniletea mwenyewe. Nimeona kimya ndio maana nimeamua nije mimi mwenyewe, nije niifuate hela yangu. Sasa hivi tena nakuja hapo nataka kunigia tena maneno. Eh?
Ndio maana nikakwambia vitu havijakaa sawa mamjengo, hapa ni kwako, muda wote unajisikia kuja unakuja, lakini sasa kitu kimoja, mambo hayajaenda sawa. Si unajua vipengele vya kazi, vitu haviendi sawa, ndio maana unaona hivi, lakini nimekwambia siku 3 kila kitu kinakaa fresh.
Ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia? Mimi ndio swali langu najiuliza, ungeweza kuvumilia? Jamani, mbona tunafanyiana hivi? Eh? Tangu tarehe 10 mpaka hivi leo kodi yangu. Ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia tangu tarehe 10 mpaka hivi leo? Jamani, kweli mbona nafanyiwa hivi?
Mam, wewe usikonde mamjengo, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Siku hizo 3 hela yangu naitaka, sitaki tena maneno. Sio nije hapa tena nianze kupewa maneno. Sitaki mimi maneno kupewa. Nataka hela yangu.
Oh, mimi naenda. Nimeshakupa siku hizo tatu ulizojisema mwenyewe. Sio nije hapo nige maneno, nataka unipe hela, sitaki maneno mimi.
Usiwaze, mimi nakukamilishia mamjengo.
Oh. Haya, mimi naenda.
Hivi mwanangu Sabi, yale maneno aliongea kaka yako siku ile kweli au mibangi bangi yake tu?
Maneno gani mama?
Yale aliyosema kakukuta na mwanaume njiani.
Kiukweli mamangu, mambo aliyosema kaka yote ni ya kweli. Ni kweli alinikuta na mwanaume kweli mama. Ila sasa kama kaka jinsi anavyosema ni muuni, analalamika sijui anavuta bangi, sijui muuni, sijui vipi. Hapana mama.
Kwa hiyo yule kakuongopea, sio muuni wala sio mvuta bangi. Kweli una uhakika?
Ni kweli mama sio muuni, ila kwa muonekano alivyo, yani ukimtizama unaweza kusema ni muuni, lakini kwa mimi ninavyomjua sio muuni, wala havuti hata hizo bangi zenyewe.
Ila mwanangu Sabi, gharama zote tulotupa unakuja kumpenda mvuta bangi? Mbona unatudhalilisha kwenye familia? Wewe huoni kama unadhalilisha familia?
Haiko hivyo mama. Alafu pia kusoma mama anasoma na napambana sana, nasoma kwa bidii kuja kufanikisha maisha yangu, ndoto zangu. Ila sasa mama, kusoma na moyo ni vitu vingine. Mimi moyo wangu umempenda yeye.
Umempenda wewe mvuta bangi.
Ndiyo mama.
Sasa kama umempenda, nakuomba umlete hapa. Yaani fanya chini juu umlete hapa nyumbani nionane naye.
Sawa, haina shida. Mimi nitaongea naye, nitamleta nyumbani mama umuone.
Mkwe wangu,
Mimi nakusikiliza, niko makini hapa.
nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Nimepata malalamiko kwa Sikujua. Sikujua kaletea malalamiko, unampiga na hela zake kutoka kwenye biashara unamuibia. Kwa sababu gani?
Mamko anachanganya.
Na kuchanganya kitu gani?
Sasa wewe, mbona hivyo vitu mimi sina? Huyu mke wangu mimi naishi naye kwa amani kabisa, tena nampenda huyu. Changanya.
Sio na kuchanganya baba mkwe. Sikujua kila siku napata mashtaka kwa Sikujua na kwa majirani wote wanakuja wananiambia mimi. Sio kama siumii mimi mtoto wangu.
Sikia mamko, wewe unajua mambo ya walimwengu. Hawa ni walimwengu, unakugeugea maneno. Unajua watu hawapendi mimi na wewe kuna tuko pamoja hivi. Umeona? Mimi nampenda. Tena muda mwingine namtia hapa. Hapa kaa hapo. Nampeleka chooni. Sasa watu wakiona vile ndio kupakupa maneno hayo.
Sasa mkwe wangu ungekupa unampenda huyu hivi angekuwa anakuja analia huyu. Hela ya kula umwachie.
Wewe.
Akirudi unampa kipigo. Hela zake kutoka kwenye biashara unachukua. Kwa sababu gani? Kukuozesha mtoto imekopo shida.
Wewe. No sweat. Haina shida. Nashukuru mamkwe umefunguka hivi. Umenyaka wewe. Hayuko hivi hujapinda pinda. Usikiza. Tusiwe kesi. Hivi vitu vyote ulivyozungumza. Achana navyo hivi.
Na uachane navyo kweli.
Maisha leo.
Ukirudia tena sasa hivi alipeleka kwa baba yake. So umeona nimewaita mimi?
Wewe, achana naye huyo. Baba mkwe, achana naye. Hiyo sirudi tena. Kongo naishi naye kwa amani kabisa. Maisha hayo.
Mama, ngoja nikachukue maji ya kunywa.
Pumzika mwanangu. Unaona hiyo hali yako? Ngoja ni.
Sister. Sister. Subiria. Yaani pale ulivaruka. Kuna vitu vimegongana vimenichanganya. Haina haja ya kupindisha pindishia maneno. Yaani kiufupi, mimi nakupenda. Nataka nikuoe wewe mke wangu.
Moyo nani? Mimi mkwe unataka kunioa? Mama Sikujua.
We.
Una haya wewe?
Kumbe mke wangu.
Nakuuliza una haya wewe?
Chana nayo.
Kanipo.
Viatu vangu viko hapo.
Mamuuliza nani? Kwani ulikuja na mimi hapa?
Mke wangu. Wenzetu. Bye.
Yaani hapo. Najua nimeng'oa mtu wa maana. Ondoka wewe. Changamka, pita mbele huko. Wewe mwanaume pita mbele. Mimi nalinda mzigo wangu. Oh, wangu. Oh. Changanya.
Ndugu yangu Samira, kilichonileta hapa nza unakifahamu kuhusu ndugu yetu Sikujua, changamoto anayopitia, ukija kuangalia na hali aliyokuwa nayo pia hairidhishi. Nilichokiona mimi, tungeenda kumchukua Sikujua na kuja kuishi naye hapa, kwa sababu pale nyumbani kwake ndio hivyo, unafahamu mume anavyomnyanyasa, kipigo, na kuja kuangalia na hali aliyokuwa nayo. Kiufupi sijalizika nayo. Kwa hiyo nilichoomba tungeenda kumchukua Sikujua na angekuja kuishi hapa, huenda angepata hiyo furaha anayohitaji. Maana kwa sasa hivi kiufupi hayuko sawa na ipo tofauti na alivyokuwa mwanzo. Au unaonaje ndugu yangu?
Leila, nimekusikiliza vizuri tu na nimekuelewa. Mimi sio kama simuonee huruma Sikujua, yaani namuonea huruma sana, na yaani namuonea huruma kwa ambayo anayopitia, na hata nishajaribu kukaa naye kumuelewesha, lakini ilikija swala la kusema kwenda kumchukua kuja kumleta hapa nyumbani kwangu kuja kukaa naye, yaani kuna ugumu, kwa sababu unafahamu fika yule ni mke wa mtu, kwanza ulijue hilo. Pili, ana wazazi wake yule. Sasa tukitoka mimi na wewe tukaenda tukamchukua Sikujua tukamleta hapa akaja kukaa, japo sawa hapa ndio nafasi ipo, atakuja kukaa. Yule mume wake tutamwambia nini? Na akifahamu kwamba yupo hapa nyumbani kwangu anakaa, itakuwaje? Wazazi wake pia, jamii itanielewaje mimi? Yaani nimeenda kuchukua mke wa mtu, sema kwamba ameenda kuchukua mke wa mtu kuja kukaa naye pale ili sijui yani kwa sababu ipi yani? Yeye kama yani mimi kama nani? Yaani kiukweli kwangu siwezi, yani. Siwezi.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ila kama nina wazo, unaonaje tukitoka hapa tukaenda kwa wazazi wake na Sikujua, tukaenda kuomba ushauri au tukaenda kuomba nafasi ya kumchukua Sikujua kuja kuishi naye hapa, aone kama itakuwa ni jambo la busara pia na itakuwa ni furaha pia hata kwa upande wa Sikujua.
Labda hapo kidogo kama nimekuelewa hivi, lakini sasa kabla hatujaenda kwa wazazi wa Sikujua, inabidi kwanza tukae naye mwenyewe Sikujua kwanza, tumueleweshe. Kama na yeye yupo pamoja na sisi, basi tutaenda kwa wazazi wake, wakitukubalia tutamchukua, tutakuja kukaa naye hapa. Lakini tusianze kwanza kwenda kwa wazazi kabla hatujazungumza naye mwenyewe Sikujua, kwa sababu yeye ndo mlengwa na yeye ndo anaopitia hayo yote, wala wazazi wake yaani hayo wao hata hayawahusu wala hayawaumi, ila yeye Sikujua ndo anayeteseka. Kwa hiyo tuzungumze na yeye mwenyewe kwanza, akilizia yuko pamoja na sisi, basi tutaenda kwa wazazi wake.
Basi sawa ndugu yangu, tupange siku au tupange muda tuende kwa wazazi wake na Sikujua, kitachojiri basi tutajua kufanya, ili tu mradi ndugu yetu apate furaha aliyoipoteza hapo awali. Haya, mimi naenda.
Poa, karibu. Hata sio usindikize. Nimechoka jua kazi.
Haya, sawa.
Niache kushika wewe.
Nakushika hela yangu hapa, unachukua hela yangu.
Wewe sasa hiyo achana mimi wewe.
Sitaki hela yangu, niachie hela yangu bwana.
Wewe sasa kupigwa wewe niache, niache.
Mimi nataka hela yangu.
Wewe wewe niache.
Nataka hela yangu bwana.
Wewe mwanamke unatafuta.
Hiyo hela yangu sasa unaenda nayo wapi?
Wewe niache. Yaani wewe mimi niache kufanya vitu vya maana kwa sababu ya hela yako wewe.
Hela yangu mimi, asa hela yangu mimi ya biashara, kesho nitafanya nini biashara na hela yangu naondoka nayo wewe?
Wanachanganya. Sasa wewe mimi hela nakugombolea viatu vyangu kwa mazabibu. Ila mimi nisiende kugomboa viatu vyangu kwa sababu ya biashara. Wanachanganya. Kugomboa viatu vyangu kwa mazabibu.
Mimi nataka hela yangu bwana, hiyo hela ya biashara bwana.
Tulia wewe. Mimi ndo mwanaume, mimi ndo kichwa cha familia. Wanachanganya.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma.
Sawa.
Ukishika tama usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako, jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda.
Kweli mguu wa kutokea Mtume kauombea. Pibuo mtoto wa mama muuza pombe, mama ubanda anchanganya. Yaani wewe imekuwa kama bahati vile mimi nawe kukutana hapa, nilikwenda huko kwa mama yako. Kikubwa nilikuwa nataka viatu vyangu, tena nimekuja kama ligado. Shika hii, kamwambia lake hapo, nataka viatu vyangu.
Mama viatu kashauza.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakikupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria.